Gazeti hapa Nipashe, Mwanga wa Jamii, Mtanzania, Fikra ya Kinifu, Mwananchi, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Uhuru, Ukweli Daima, Mwanaspoti, Bingwa pamoja na gazeti la Mwana yeah. Magazeti haya Nipashe naanza nalo katika ukurasa wake wa mwanzo ni trilioni 9.7 kutumika kulipa deni la taifa. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ahukumiwa kunyongwa mauaji ya mwanafunzi, ni ya mwanafunzi wa Scholastica, wengine miaka 4 jela kila mmoja kwa kufanikisha mipango. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Mama wa mapacha aliyeachwa na mume alamba bingo milioni 32. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Zito ahoji biashara kufungwa. Habari ni katika ukurasa wa ndani pia wa gazeti la Nipashe. Ukurasa wa mwisho umeandika Yanga yaigaragaza Simba usajili nyota, yanasa wakali waliokuwa wakiwania Msimbazi akiwamo Mayanga na dash dash dash. Habari ni katika ukurasa wa ndani. AFCON ya mkataa Kapombe aumia, Messi ndiye atatwaa Ballon d'Or asema Van Dijk. Habari inapatikana katika ukurasa wa ndani. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Nipashe. Huu ni ukurasa wa mwisho. Mtanzania Fikra ya Kinifu katika ukurasa wake wa mwanzo ni serikali yaanika mikakati 8 utekelezaji bajeti. Dr. Mpango aomba bajeti ya shilingi trilioni 11.9, asema deni la taifa ni himilivu kwa viwango vyote. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Gwajima amwagia sifa mradi Stiegler's Gorge. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Wanafunzi 103 shule za msingi Mwanza wapata mimba kwa mwaka mmoja na ahukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa mauaji ya mwanafunzi Scholastica. Ukurasa wa mwisho umeandika Simbu aibeba Tanzania. Habari ni katika ukurasa wa nyuma. Samatta afunguka kumrithi Lukaku. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Na mtoto wa Jena akimbizwa hospitali. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Mwananchi, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni serikali yatenga shilingi trilioni 9.72 kulipa deni la taifa. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Tafurani yaibuka hukumu mauaji ya mwanafunzi wa Scholastica, na Rais Magufuli kuzungumza na wafanyabiashara wadogo 1000. JPM atoa neno marufuku ya mifuko ya plastiki. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Maziko ya Tshisekedi baada ya miaka 2 ya mwili kuwa mochwari. Habari ni katika ukurasa wa 21 wa gazeti la Mwananchi. Kamati ya bajeti ya hoji uhamishaji wa mafungu na DC anayetamani adhabu ya viboko mifuko ya plastiki. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi umeandika Yanga yanasa kifaa Namibia, Kagere asema sijutii kujiunga na Simba Sports Club, Pamba Geita zabanwa nyumbani. Habari ni katika ukurasa wa mwisho na ukurasa huu ndio wa mwanzo wa gazeti la Mwananchi. Huu ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kuu ni serikali yalipa wastaafu mafao ya bilioni 314. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Soko la mahindi nje lafunguka Tanzania. Meli kubwa ziwa Victoria kuunganisha Afrika Mashariki. Operesheni mifuko ya plastiki ya shika kasi na bajeti kuu ya serikali kusomwa Juni 13 Dodoma. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho umeandika Samatta apewa mtaa Temeke, maandalizi ya Cranes haijawahi kutokea. Julio atoa neno Simba na Azam, ubingwa Ulaya wampa ulaji Klopp. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Habari Leo, ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Uhuru ukweli daima, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Dr. Mpango aanika manane yaliyopaisha uchumi nchini, pato la taifa laendelea kukua kwa kasi, utakatishaji fedha wadhibitiwa vilivyo. Habari ni katika ukurasa wa ndani.
Kishindo mifuko ya Rambo tani 200 za kusanywa. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Jenista atoa maagizo baraza la wenye ulemavu. Na mifuko 25 ya saruji ya mponza mwalimu mkuu atiwa mbaroni. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Uhuru umeandika Stars yapata pigo, kocha Arsenal amzika Riz, Niyonzima Mkude Nyoni kimeeleweka, Makonda amwaga noti Msimbazi atangaza kumpa mtaa Samatta. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Uhuru kweli daima. Huu ni ukurasa wa mwisho. Magazeti ya kimichezo, Mwanaspoti, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo umeandika Simba ya mauaji Yanga, hilo ni swali, hapana, moto kwa Ahli. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Mchongo huu hapa, mbona balaa, na Mzambia arejea kiaina, Makambo bado abanwa, Zahera mtaja Chirwa Yanga, na Mo Salah atibua dili za usajili England. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho umeandika Champion of Europe tumerudi nalo. Habari ni katika ukurasa mzima wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti. Huu ni ukurasa wa mwanzo wa gazeti hili la Mwanaspoti. Huu ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Bingwa, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni kishindo Yanga Sports Club, Zahera kutua na kifaa matata hatari kwa kucheka na nyavu kwa chenga ndio usiseme. Wafanya kweli kambi ya Stars wamtwaa kipa anayedaka kama nyani. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Bingwa. Ukitua Simba Ulaya nje nje, Samatta asema Senegali tukutane Misri. Kigogo Msimbazi amtaja Okwi, Makonda awajaza minoti nyota Simba. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Sanchez achafua hali ya hewa, Ozil kujadiliwa Arsenal. Na katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa amelikoroga. Sanchez achafua hali ya hewa, mashabiki wamtimua Man United. Mkongwe ampa tano Jurgen Klopp. Ozil kujadiliwa Arsenal na mastaa kibao wamsindikiza Reece. Koeman naye akataa kazi Barcelona. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Bingwa. Huu ni ukurasa wa mwisho. Mtazamaji, nilikuwa na magazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, Mtanzania Fikra ya Kinifu, Mwananchi, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Uhuru Kweli Daima, Mwanaspoti pamoja na gazeti la Bingwa. Tupate mapumziko mafupi na tukirejea hapa ni mada ya siku ya leo. Asante, naendelea kuwa nasi.